Na hili ni jambo kubwa sana ambalo limetuumiza sana kwenye mapinduzi ya kilimo. Unachukua mbegu hiyo hiyo utaipanda Kilosa, mbegu hiyo utaipanda, unataka kuipanda Mlimba, mbegu hiyo unataka kuipanda Malinyi, which is not true. Kabla hujafanya kilimo serious, lazima uangalie afya ya udongo. Ukishaangalia afya ya udongo hii sasa utajua kwamba udongo wako unahitaji 1, 2, 3. Kwa hiyo mbolea ambayo inaweza ikahitajika Chakwale Gairo na mbolea ambayo inahitajika Ruaha Mikumi ni vitu viwili tofauti. Kwenye kupima afya ya udongo lazima kila halmashauri ifanye hivyo, kwa sababu halmashauri inachukua kodi za mazao kutoka kwa wananchi wake. Kwa hiyo kila halmashauri ikitaka iendelee na ipate zaidi, maanake wakulima wake lazima walime wapate tija zaidi. The more wakulima wanavyopata ndio na hawa na halmashauri watapata hela nyingi zaidi. Sasa kama halmashauri ikipata hela nyingi kutoka kwa kilimo, irudi ikawekeze kwenye kilimo. Na kuwekeza kwenye kilimo ni kujua kwanza kabisa kwenye mkoa wa Morogoro tunataka kila halmashauri ibaini masuala ya afya ya udongo. Moja. Ikishabaini afya ya udongo, ina uwezo wa kusema sisi tunahitaji mbolea yenye mbolea zote, let's say NPK. Kwa hiyo mkoa mzima tunataka tani 100,000 za no, let me say tani 10,000 za NPK kwa mkoa wa Morogoro, 20,000. Lakini NPK yenye virutubisho hivi kwa ajili ya kanda za juu, Gairo, baba baba. NPK yenye virutubisho hivi kwa ajili ya Kilombero, Malinyi wapi. Sasa hawa wana uwezo wa
Utafiti wa kuorodhesha shughuli za kiuchumi na kijamii ni mojawapo ya tafiti ambazo zinafanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu katika ratiba zake za kawaida. Kwa hiyo pamoja na tafiti zingine ambazo zitaendelea kufanyika, tafiti hizi zinafanyika kwa malengo ambayo mkuu ameyataja, mkuu wa mkoa, kama vile tulivyosema kwamba kwenye tafiti za kilimo lengo ni kupata kujua uzalishaji katika kaya, kujua idadi ya mifugo, mazao ya uvuvi. Vile vile kwenye shughuli za kuorodhesha shughuli za kiuchumi na kijamii ni kupata idadi, kupata kanzi data, kutaka kujua kila mkoa una idadi ya shughuli ngapi za kiuchumi na kijamii, ili kupata ile frame kwa ajili ya kufanya kutumia watafiti wengine kutumia ile frame kufanya tafiti zingine. Hizi tafiti zinawasaidia wakulima kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mfano majibu ambayo yatatolewa na wakulima itaisaidia serikali kujua labda uzalishaji sehemu fulani uko juu au uko chini. Kwa hiyo serikali iweze kutupa jicho pale, mfano uzalishaji uko chini, ili kujua sababu ambayo inasababisha ule uzalishaji uwe chini, labda na wadudu labda au matumizi ya mbolea hayatumiki, ndio maana sehemu ile kuna uzalishaji wa mazao uko chini. Kwa hiyo zinaisaidia serikali na wadau mbalimbali kujua mambo mbalimbali kuhusiana na kilimo na tafiti zingine.